Yes, mwanamichezo wa Sawasawa Digital. Bana, kwenye swala zima la usajili pia, lakini pia siku ya jana Mohamed Zimbwe Junior kutokea pale Simba aliweza kuaga, aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, ingalikuwa ni takriban miaka 11 ambayo yeye iliweza kumtosha kuweza kukitumikia kikosi cha Simba Sports Club na kuweza kufanya mambo makubwa sana akiwa kama captain, lakini pia akiwa kama kiungo wa kushoto, noma sana, beki wa kushoto kule ambaye alikuwa anafanya poa zaidi katika klabu ya Simba. Lakini sasa mara baada ya kutoa taarifa yake kuweza kuachana naye Simba na pamoja na yeye Mohamed Zimbwe, pia msemaji mkuu wa kikosi hicho cha Simba Sports Club nikimaanisha bana Mohamed Ali ameweza kuongea kwa upande wake, lakini pia aliweza kutoa pongezi kwa kile kitu ambacho Mohamed Zimbwe Junior aliweza kukifanya. Ujumbe wake kwenye Instagram yake ulikuwa unasema hivi: tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi, akamtagi pale Mohamed Zimbwe Junior. Kwanza ifahamike kwamba tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ilikuwa ni muda sahihi wa Tshabalala kuweza kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Tshabalala. Kwenye hili agano si Simba si Tshabalala ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sababu wataibuka wengi kulaumu lengo la kuweza kuonyesha kuwa Simba tumekosea, pili kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutufitinisha sisi na Tshabalala pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana kwa miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu pia mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba wake na viongozi wakaona hawakuona tabu kuweza kumwachia na kuweza kutokana na heshima yake tukamuongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuatia miaka yote miwili katika bench, kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaweza kwenda huko sehemu nyingine. Kilichofanyika miaka yote miwili aliweza kufanyika na kuweza kukaa benchi na vitu vingine kama anavyozungumzia hapo Mohamed Ali. Akaendelea kwa kusema kwamba hayo yote yaliweza kutokea kwa sababu hatukutaka kuweza kupokea ukweli kuwa muda wake uliisha. Tutabaki naye kwa sababu historia na heshima alizonazo. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuweza kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani, wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuweza kuhimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala. Na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yalishafanyika muda mrefu. Kila laheri Captain Official Bana Mohamed Zimbwe Junior, Mungu akasimamie, sisi tunakupenda sana. Wana Simba tusonge mbele mpaka tuko salama kwa sababu hakuna kinachotokea bahati mbaya. Hiyo ndo ujumbe ambao alikuwa ameweza kuuandika bana msemaji wa timu ya Simba kusema kwamba wao kama wao hawawazi kuweza kumpoteza Zimbwe, lakini pia wataweza kupata mbadala wake wa Zimbwe ambaye ataweza kukitumikia kikosi cha Simba. Anaweza akawa kama Zimbwe au akawa zaidi ya Zimbwe. Yapi maoni yako kuhusiana na mchezaji huyu? Amekuwa akiongelewa kila wakati, kila muda. Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma.